Ina maana mauti ni giza.
Amen.
Ndio maana angalia waraka wa Paulo kwa Waefeso 5 mstari wa 8, anasema zamani tulikuwa giza na sasa tumekuwa nuru katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ina maana mauti yoyote ikigusa maisha yako ama katika eneo lolote la maisha yako, ili mauti iondoke, lazima pia pawepo agano itakaloleta uzima.
Uzima. Yes.
Anasema katika Yohana 10:10, mwivi huja ili kuiba, kuchinja, kuharibu na kuangamiza.
Na kuharibu. Yes. Amen.
Lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele.
Tele. Na tele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana alikuja ili wale ambao hawana uzima, wale ambao mauti imegusa, wale ambao aibu imegusa, wale ambao vitu vimekufa, wale ambao wamekaa katika giza, wawe na uzima na wawe nao tele.
Tele. Yes.
Anasema katika Yohana 1, ukisoma vizuri kuanzia mstari wa 4, nuru iling'aa gizani, wala giza haikuishinda nuru.
Gizani. Yeah. Alikuyo. Yeah.
Na ile nuru ilikuwa ni nuru ya watu. Aha.
Amen.
Naelewa vizuri kwamba viapo vilikuwa vimesimama kuwaweka watu katika giza, lakini ikatokea nuru ambayo itang'aa katika giza, na nuru iliyotokea, giza halikuishinda ile nuru, bali nuru ilishinda giza.
Amen.
Na ile nuru ilikuwa ni nuru ya watu, ambaye ni wewe ulioko mahali hapa.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kutangaza kusema mahali popote palipokuwa pametawaliwa na giza, nuru itashinda, na hiyo nuru ni wewe.
Yes. Amen. Amen.
Mahali pana giza kwenye maisha yako, nimekuja hapa leo kusema giza itatawala, lakini haitaweza, bali naiona nuru ikija kupita katika maisha yako.
Yes. Amen. Maisha. Amen. Amen.
Biblia inasema Israeli wakapata shida, wakapata matatizo siku hiyo, maana maadui zao walikuwa wengi sana, vita vyao vilikuwa vingi sana. Mfalme Sauli akaugua, akapata hasira kwa ajili ya vile vita. Na maandiko yanatuambia hivi, akakusanya mkutano mzima wa Israeli, akasema, tazama jinsi tunavyoonewa, tazama jinsi tunavyonyanyaswa. Sasa na alaaniwe mtu yeyote atakayekula chakula. Acha niseme hivi, hasira ikawaka ndani ya moyo wa Sauli, na hasira ikampelekea kufanyisha Sauli viapo mkutano wa Israeli, pasiwe yeyote atakayeonja chakula, maji ama chochote kwa ajili ya maadui mpaka pale tutakapolipiza kisasi. Sauli akasahau kwamba anayelipiza kisasi ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe aliyeruhusu apakwe mafuta. Akasahau kwamba yeye ndiye anaweza lipiza kisasi katikati yake yeye na adui. Maamuzi ambayo utayafanya kwa ajili ya hasira hayataleta matokeo mazuri katika maisha yako, bali maamuzi utakaoyafanya kwa unyenyekevu, kwa utulivu, ndani yake patakuwa ushindi wa maisha yako.
Amen.
Na watu wengi wamekuwa wakifanya maamuzi vibaya kwa sababu ya kukurupuka. Utakapofanya maamuzi kwa ajili ya jambo lolote kwa kukurupuka, ujue kwamba ni hasara kwa ajili ya kesho. Lakini utakapofanya maamuzi kwa unyenyekevu, kwa utulivu, hekima ya Bwana ikiwa juu yako, ni maamuzi ambao yatakuvika taji.
Yes. Amen.
Nataka nieleze mtu mmoja kwamba njia ya majivu Ndio inamuvika mtu taji, lakini njia ya maua haiwezi kukuvika taji. Ina maana yake nini?
Yeah.
Kuna wakati unaweza ukafika kwenye kipindi fulani ukajikuta we ni mnyonge, ukajikuta mabaya yamekuja, ukajikuta watu wamekuinukia kuku na kule, watu wameinuka kwa mabaya kwa ajili yako. Sikia, usipanic, don't panic.
Yes. Amen.
Tulia, alika Roho Mtakatifu. E Bwana, unanifundisha nini katika haya? Nipe hekima, nipe unyenyekevu.
Amen.
Biblia inasema Sulemani akaona mambo ni mabaya, akaona haiwezekani, akamsihi Mungu ampe hekima, na Mungu alimwambia niombe lolote utakalo nitakupa.
Kima. Amen.
Sulemani akaona mkutano ulioko mbele yake, akasema na niombe nini ili niweze kuongoza watu? Fedha haiwezi kuongoza watu, vyeo haviwezi kuongoza watu, bali hekima ya Bwana.
Amen. Yes.
Kuongoza watu sio umri, kuongoza watu sio connection, kuongoza watu sio fedha, bali hekima ya Mungu ikiwa juu yako kwa ajili ya utawala wowote, unaweza ukaongoza vizuri.
Yeah. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Hekima ikiwa juu yako, utaongoza familia vizuri.
Ndio. Amen.
Hekima ikiwa juu yako, utatembea na kazi vizuri.
Yes. Amen.
Maana hekima ni uwezo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu kutembea na kila kitu Mungu alichokupa vizuri.
Amen. Mm.
Ukikosa hekima, utapoteza nguvu ya kutembea na kila kitu Mungu alichokibariki katika maisha yako vizuri. Ndio maana kanisa tunahitaji hekima ya Mungu.
Amen. Yeah.
Hata katika maombi tunahitaji hekima ya Mungu.
Yes.
Katika kuhubiri tunahitaji hekima ya Mungu.
Amen.
Katika kuongea tunahitaji hekima ya Mungu.
Amen.
Maana ile hekima ya Mungu ikiwepo juu yako, hautaenda tofauti.
Yes.
Ukitaka kuenda kinyume, hekima itaongea, na hekima itakapoongea haipingiki. Hekima itakuongoza katika kusudi.
Amen. Come on.
Sulemani akasema, ninaomba hekima ili niweze kuwaongoza hawa.
Oh.
Mungu akaona angeweza kuniomba utajiri, angeweza kuniomba chochote, lakini umeniomba jambo jema. Kwa sababu hiyo, katika wafalme waliopita hata kuwepo tajiri kama wewe, na katika wale watakaokuja hata kuwepo tajiri kama. Ina maana hekima ikavileta hata vitu ambavyo alikuwa hajaviona.
Yeah.
Kwa macho ya kawaida unaweza onekana kwamba una vitu, una pesa, una kila kitu, lakini hekima ikipotea ndani yako, kiroho utaonekana huna chochote.
Yes. Amen.
Na unaweza ukakaa ukajigamba ukajigamba, okay, vitu ulivyo navyo vinaonekana, lakini tukija katika ulimwengu wa roho, ile hekima, maana hekima ya Mungu ni uwezo ndani ya mwanadamu unaomfumbua macho, unaomfundisha ni wakati gani wa kuongea na wakati ambao si wa kuongea.
Yeah. Come on. Ongea.
Maana nilisema hivi, sio kila swali utakalolijibu kwa kuongea.
Yes.
Kuna maswali mengine utayajibu kwa kunyamaza kimya.
Kimya. Yeah.
Utakaponyamaza kimya, utakuwa umemaliza kila kitu.
Kitu.
Biblia inasema Sauli anawapisha viapo, hakuna atakaye. Akajawa na hasira, akanungunika, akasema hawa wananiona mimi ni nani? Twende tukalipize kisasi. Wakaingia msituni. Kauli ya Biblia wanasema wakaingia mwituni, wakaanza kupigana vita, wakaanza kupigana vita, wakaanza kupigana vita. Inafika majira ya alasiri hivi, njaa inawapiga watu, na Biblia inasema na asali ilikuwa juu ya uso wa nchi. Biblia inasema akatokea Yonathan mwana wa Sauli. Wakati Sauli alikuwa akiwaapisha wale wana wa Israeli, Yonathan hakuwepo. Alipokuja akachukua fimbo yake, akaichovya incha ya fimbo yake katika sega la asali iliyokuwa ikimiminika juu ya uso wa nchi. Ndio maandiko yanasema alipolamba kidogo, jambo la kwanza alifunguliwa macho, alitiwa nuru katika macho yake. Jambo la pili, akapata nguvu. Watu wakatokea wakasema, hey, hey, sababu ni mwana wa mfalme amekula asali. Yonathan, baba yako alituapisha pasiwe yeyote atakayekula siku nzima mpaka pale tutakapojilipizia kisasi kwa maadui zetu. Yonathan akasema, baba yangu ameifadhaisha nchi, kwa sababu kama nimekula tu kidogo na nimetiwa nuru, je, watu wote wangekula tena kwa kushiba, wangepata nguvu na tungeteka nyara zote za adui.
Yes.
Sikia, kilichozuia wana wa Israeli kula kwenye asali kilikuwa ni kiapo. Mabadiliko yakazidi kuendelea, mabadiliko yakazidi kutokea. Sasa imefika wakati nina furaha, nasema Mungu, ninakushukuru kwa sababu huyu mtu anaendelea kupona, huyu mtu anaanza kula, anatembea barabarani, anaanza kufanya mazoezi, utukufu ukurudie wewe.
Well, yeah.
Ghafla tu nikapigiwa simu, nikapiga simu mimi, anaendeleaje? Wakasema yani hatujui imekuwaje, mambo yamebadilika,
Amen.
kujigeuza kitandani hawezi. Nikauliza kisa nini? Maumivu ya mgongo, mgongo umekuwa ni shida, yani hawezi kujitikisa, hawezi kufanya lolote. Ilikuwa ni majira ya saa 3 saa 4 usiku. Nilishikwa na huzuni. Sikia, ninapoanza kukuombea, matamanio yangu ni kila wakati nione mabadiliko.
Amen.
Nikiona kuna mambo yanaenda tofauti, siwezi nikapata furaha hata kidogo.
Yeah.
Mimi furaha yangu ni unapokuja na matatizo, niombe na matatizo yaondoke.
Amen.
Sasa nikaanza kuomba, nikalala kwenye maombi ule usiku, maombi ya bila program, ya bila kujiandaa. Nikaingia kwenye maombi, nikaingia kwenye maombi, nikaingia kwenye maombi. Asubuhi, jioni, nikasema kesho nitakwenda kumuona. Kesho nilipokwenda kumuona, nimefika kwanza nimewakuta hawapo. Nimerudi, nimeona ndo hao huko wanatokea barabarani, wako wanatembea. Wako wanatembea, wako wanatembea, wapo kwenye mazoezi. Pale barabarani nikaanza kusema Mungu nasema asante. Mungu nasema asante. Mungu nasema asante. Juzi nikaenda nikakutana mtu tayari amenenepa. Nikasema kuna nini? Kilo zimeongezeka, itakuwaje kwa wiki moja mtu aongeze kilo 2? Inabidi tumubanie sasa nini? Chakula. Moyoni nikasema Mungu acha uitwe. Ina maana kuna wakati unaweza ukaomba mambo yanaanza enda vizuri, ghafla ukakutana mambo yamebadilika.
Yeah. Yes.
Usikate tamaa, endelea kuchochea maombi.
Amen. Amen.
Maana unapoanza omba unaona mambo yanakuwa kama yanabadilika, haimaanishi kwamba umefeli.
Yes. Amen. Amen.
Adui ameona tayari kuna mabadiliko yanatokea, analeta hata kile kukatishe tamaa.
Yeah.
Ukiona hivyo, amuka tena kimaombi, ongeza maombi zaidi, anza kupambana zaidi, matokeo yatatokea.
Amen. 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 Amen.
Sababu shetani anajua ukiona hali imebadilika utakata tamaa, anasema okay, huyu ameondoa imani kwa Mungu wake kwamba hawezi kutenda, na hapa ataleta taarifa, huyu hawezi kufanya. Haamini kwamba uliyebadilisha bado na hili unaweza kulibadilisha.
Preach.
Lakini kasema Mungu, kama uishivyo, huyu mtu atakaa salama.
Yes.
Huyu sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya utukufu wako.
Amen.
Ninataka niseme na wewe, kama kuna chochote kilikuwa kimeanza kaa sawa, ukaona kuna upepo, taja tena jina la Bwana, mabadiliko yatatokea.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Muite tena Bwana, matokeo yataonekana tu.
Amen. Amen.
Imekuwaje?
Bwana, sikia, Sauli baba yangu ameshaifadhaisha nchi. Kuna mtu alifadhaisha maisha yako, leo ataanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu aliweka aibu kwenye maisha yako, leo ataanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna viapo vilifanyika sirini, leo vitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema katika Marko 22, Yohana akapeleka injili kwa Herode. Si halali mtu kumchukua, wewe kumchukua mke wa ndugu, na yule mke anasikia. Yohana analeta ujumbe. Biblia inasema Herode alimsikiliza Yohana kwa furaha, lakini alipoanza kutoa ujumbe, kuingia kwenye msingi, kwenye kiini, Herode akahuzunika. Biblia inasema maamuzi yakatolewa, tayari akawekwa katika gereza. Kuna wakati ukidili na mamlaka vibaya, unaweza ukaingia katika tatizo, hata kama roho wa Mungu ni juu yako. Kila mamlaka inahitaji protocol zake ili kuweza kudili nayo.
Yeah. Amen.
Ukidili na mamlaka ya ufalme wa giza vibaya, inaweza kukuweka katika gereza ambalo hutakuja kutoka ndani. Lakini ukidili na mamlaka ya ufalme wa giza katika protocol, utashinda kila siku. Kuna wakati utatumia mihemuko kudili na kila changamoto inayojitokeza mbele yako, na kuliko changamoto ishe, itazidi kuleta madhara.
Amen.
Lakini ukitumia hekima katika hiyo changamoto, Mungu akuelekeze, akupe mwongozo, utatoka katika hiyo changamoto bila madhara.
Amen.
Kuna watu wanaingia kwenye shida kwa ajili ya tabia zao mbaya, kwa ajili ya kukosa utulivu, kwa ajili ya kukosa adabu.
Yes.
Wanatoka kwenye changamoto lakini na madhara yanakuwepo.
Amen. Come on, Daddy.
Sikia, Ibrahimu na Sara walikuwa na changamoto ya kutokuwa na mtoto.
Okay. Amen.
Sasa Sara akakosa hekima, akakosa uvumilivu, anamwambia Ibrahimu, ingia kwa kijakazi wangu Hajiri na tukapate mtoto kwake
Amen. Okay.
atakayerithi kwenye hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Ibrahimu akaingia kwa Hajiri na wakapata mtoto aitwaye nani? Ishmaeli. Sasa maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, malaika wa Bwana wanaingia kwa nani? Kwa Ibrahimu. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu, ujifunze kutembea vizuri ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye season, ukiwa kwenye kipindi kigumu, ujue jinsi ya kutembea.
Yes.
Acha miemuko, acha kutaka kujipigania, acha Bwana kupiganie katika hiyo changamoto.
Amen. Amen. Yes.
Je, umeingia kwenye changamoto lakini Bwana amezungumza nini na wewe?
Amen.
Mungu ameahidi nini kwa ajili yako?
Amen.
Neno la Mungu linasemaje kwa ajili yako? Je, neno la Mungu linasema kuna jambo asiloliweza, ama yeye ni Mungu wa wote wenye mwili? Hakuna jambo asiloliweza.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa inafika wakati lile kusudi la Mungu linatokea. Unanipata vizuri? Sara anapata nani? Mtoto aitwa nani? Isaka. Biblia inasema wakiwa katika ile karamu, Sara akamwona Hajiri na Ishmaeli wanakuja. Moyo wa Sara ukaugua kumuona Ishmaeli na kumuona Hajiri wanakuja katika karamu. Akauzika, akamwambia Ibrahimu, ninaomba umfukuze Hajiri, umfukuze na Ishmaeli. Ningekuwa Ibrahimu ningekwambia nyamanza kimya. Wewe mwenyewe ulinishauri kuingia kwa Hajiri. Maumivu ambayo Sara anayapata ni yeye mwenyewe, kwa sababu alikosa uvumilivu, alikosa hekima ya Bwana. Kipindi cha season ya kusubiria ahadi ya mtoto aitwaye Isaka. Kuna jambo unalisubiria katika maisha yako.
Amen.
Acha kukurupuka, acha kwenda nje ya Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Subiri ukiwa unamnyenyekea Mungu.
Amen.
Endelea kuomba, endelea kunyenyekea, Endelea kumwabudu Mungu, atakukumbuka.
Yes. Amen. Amen. Preach, Daddy. Come on.
Tatizo unaona kwamba Mungu amechelewa. Mungu hawezi kukujibu kwa wakati ambao haufai.
Yeah.
Biblia inasema yeye amekaa mwanzo na amekaa mwisho, tena amekaa ndani ya nyakati, ndani ya muda wake, ili kulitimiza neno lake aliloliahidi.
Yes. Yes. Amen.
Kama bado kuna kitu hakijatokea, Mungu elewa kwamba yuko ndani ya wakati wake ili kutimiza kusudi lake katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Waliroga sana, walitia viapo kwenye maisha yako.
Yes. Yes.
Wakati wa Mungu bado upo.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, viapo vitanyamaza kimya.
Amen. Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, umaskini utanyamaza.
Yes. Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, wanaoyanena yatafutika tu.
Yes. Amen.
Tatizo unajipigania.
Ndio.
Tatizo umekuwa kama Sara.
Yes.
Sara akaona hapana tumaini. Biblia inasema lingaliko bado tumaini kwake yeye anayeishi.
Tumaini.
Kama unaishi bado tumaini lipo.
Preach.
Viapo vinaweza vikakuonyesha kwamba tumaini halipo tena.
Preach, Daddy. Come on.
Viapo vinaweza vikakuonyesha kwamba umeishapoteza muda. Mimi nasema tumaini bado lipo.
Yeah. Amen.
Nasema tumaini bado lipo.
Amen.
Nasema tumaini la bado lipo.
Amen.
Hata kama mambo ni magumu, tumaini lipo.
Amen.
Bwana akaniambia, sema nao kwamba bado mimi ni Mungu, bado mimi ninaishi, bado mimi ni Mungu wao toka siku za kuzaliwa kwao, kabla mimba zao hazijatungwa.
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yeah.
Waambie ni kwa ajili yao kuondoa maagano yote, kufuta viapo vyote.
Amen.
Na leo nakuja kutangaza nikisema kila kiapo kitafutika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila kiapo kitafutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo akakurupuka, lakini angalia maumivu aliyoyapitia. Je, katika situation ulio nayo, katika season ulio nayo ya hali ya jambo fulani unalolisubiria ama kwa ajili ya mapito ulionayo, umekuwa ukikurupuka, umekuwa ukijiongoza, umekuwa ukitaka msaada utokee kwa kutumia nguvu kubwa. Je, unamsikiliza Mungu? Je, umekuwa na moyo kama wa Sara? Je, umeshindwa kuvumilia? Ukiona mtu ameshindwa kuvumilia, ameamini kwamba Mungu hayupo. Ameamini kwamba Mungu hawezi.
Yeah.
Fukuzeni Hajiri na Ishmaeli. Maumivu anayoyapitia ameyasababisha yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Come on.
Muulize aliye karibu yako na umwangalie aliye karibu yako. Hivi maumivu Sara aliyoyapata yalitokana na Ibrahimu, yalitokana na Sara mwenyewe? Alafu muulize, je, maumivu unaokutana nao yametokana na adui ama yametokana na we mwenyewe? Paulo anasema kuna wengine wamejaribiwa kwa ajili ya tamaa zao wenyewe.
Wenyewe. Come on, Daddy. Preach.
Kwa ajili ya utulivu ule umepotea, wamejiingiza kwenye viapo.
Yes.
Ukaenda kujiungamanisha na mtu ambaye ana majini kwao, niseme wana ukoo wa majini, kuna ukoo na tena wanakuwa na ukoo wa pili, ukoo wa majini. Ukaingia huko ukajiingiza kwenye viapo
Come on.
kwa sababu ya kukosa utulivu.
Tulivu. Yeah.
Consistency ikipotea, consistency ikipotea, utaanza kukurupuka.
Yeah.
Kudumu kukikosa, uvumilivu ukipotea, utaanza kukurupuka. Utaona kwamba Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna wakati Mungu anakuona kabisa, Mungu anakuona, Mungu anaanza kuandaa. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, ye hufanya kila kitu kizuri ndani ya wakati wake.
Kila kitu wakati wake. Amen.
Sasa wewe unataka Mungu akupe vitu nje ya wakati wake.
Impossible.
Akikupa vitu vizuri nje ya wakati wake vitakuangamiza. Kwa Mungu anaona wakati unaofaa, anaona wakati ambao umeandaliwa ni huu ili wewe uweze kuinuliwa, na anakutengeneza, anakuandaa ili vile vitu vizuri vitakavyopamba maisha yako vije ndani ya wakati wake.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Amen.
Usikate tamaa, usikurupuke, acha kuhangaika, acha kukimbia huku na kule.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Mungu yupo, atakujibu.
Ndio. Amen.
Inawezekana kuna mtu hapa ameanza kuchoka.
Amen.
Inawezekana kuna mtu hapa akiingia katika kitanda ana mawazo, usingizi unakuja kumekucha kwa sababu ya mawazo. Anapiga mahesabu watoto ni shida, anapiga mahesabu uchumi ni shida, anaangalia mume amekuwa mwiba, akiangalia familia ni matatizo kila siku, anahangaika. Naleta ujumbe nikisema hivi, wakati wa Bwana unakuja, wakati wa Bwana umekuja, wakati wa Bwana ukifika viapo vyote vinaanguka.
Yes. Amen. Amen. Yeah. Amen.
Wakati wa Bwana ukifika maagano yanaanguka.
Yes. Amen.
Acha kukata tamaa, mwana wa Mungu.
Amen.
Nikikuona hivi una machozi yasiyoisha. Ikifika usiku ni uchungu, ni machozi, unalia, unasema Mungu, lini utapita kwangu? Mungu atapita kwako ndani ya wakati wake.
Amen. Amen.
Maumivu yametoka wapi? Yanatokana na nini? Sauli akakurupuka. Ameingia kwenye shida akakurupuka. Hivi unaelewa vizuri? Sikia, ukiwa kwenye shida unatakiwa kuwa makini, maana ukiwa kwenye nyakati za mapito, jicho la Mungu linakuangalia kwa makini na jicho la shetani linakuangalia kwa makini. Unapelelezwa pande zote mbili. Ukifanikiwa, ukifaulu, utavikwa taji ya ushindi.
Yes.
Ukifaulu, kinara kitang'aa.
Amen.
Usipofaulu, na kinara kinaweza kuondolewa.
Ni kweli baba. Come on.
Sio kuna mtu anaelewa?
Amen. Amen.
Sio kuna mtu anaelewa?
Amen.
Marabasheketa labraliza claridesa. Mungu atakuinua leo.
Amen.
Utasema nalisikia na sasa nimeona.
Amen.
Utasema nalihadisiwa sasa nimeona.
Amen.
Utasema naliambiwa sasa nimeona.
Amen.
Itakuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Itakuwa kwako hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninasema itatokea kwako kwa jina la Yesu. Hayo majanga yatakwisha.
Amen.
Hiyo aibu itakwisha.
Amen. Amen.
Walio laani wataona Bwana akikuinua.
Amen.
Waliokupinga wataona Bwana akikuinua.
Amen.
Sema inakuwa hivyo.
Inakuwa hivyo. Come on.
Nani amekwambia kwamba hali unaopitia Mungu hawezi kuiondoa? Sikia kitu kimoja ambacho ukijue. Bwana Yesu asifiwe. Watu huaga wanaonyesha uwezo wa magumu yao mbele za Mungu kuliko watu kuonyesha magumu uwezo wa Mungu. Ukiwa kwenye tatizo usimwambie Mungu ili tatizo ni kubwa, bali onyesha ule ukuu wa Mungu mbele ya tatizo. Sasa watu wanaonyesha ukuu wa matatizo mbele ya Mungu kuliko kuonyesha ukuu wa Mungu mbele ya matatizo yao.
Amen.
Siku utajifunza kuonyesha ukuu wa Mungu mbele ya hiyo situation unaopitia, mbele ya hicho kipindi kigumu unachokipitia, ndio siku hicho kipindi kigumu kitatishwa na hiyo nguvu ya Mungu na ule uweza wa Mungu.
Yes. Yeah. Amen. Amen.
Mungu hapa ni pagumu, Mungu hapa siwezi, Mungu ili inawezekana kweli? Hapana, inua tu Mungu, seme Mungu wewe ni juu ya yote.
Amen.
Kama vile mbingu zilivyo juu na kama vile ulivyo juu ndivyo ulivyo juu ya hili tatizo.
Yes. Yeah. Amen.
Linawezekana.
Yes.
Inawezekana watu walilaani, inawezekana watu waliapa, inawezekana watu walizika, lakini wewe bado utabaki juu na utabaki Mungu juu ya hili tatizo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Inawezekana, maana wewe ni juu ya kila kitu.
Kitu. Come on. Preach, daddy.
Haleluya.
Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa?
Amen. Amen.
Hivi kuna mtu anaelewa?
Amen.
Ninasikia furaha maana watu wanatoka kwenye vifungo vyao.
Amen.
Wanatoka kwenye vifungo vyao.
Amen.
Viongozi wa nchi wamezunguka. Binti yake anaingia kucheza. Akamfurahisha mfalme, akawafurahisha na watu wote. Mfalme akasema, niombe lolote utakalo, hata nusu ya ufalme. Mtoto amepata neema kwa ajili ya talanta alionayo, lakini kwa sababu ya mama mwenye chuki, kwa sababu ya mama asiyetaka kumsikiliza Mungu, kwa sababu mama ambaye hataki mapenzi ya Mungu, anataka kuipoteza haki na fursa ya mtoto. Anawahi kwa mama, sasa binti yangu, muombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kinachomuua ni ukweli.
Kuna watu hapa tukiwaambia ukweli sana pia wanatukimbia, kinachowakimbiza ni ukweli. Alafu namkuta anasema mama, mama, tatizo watu wanataka, yani watu wanataka Mungu afanye vitu kwenye maisha yao wanavyovitaka wao. Hawataki Mungu afanye anavyovitaka katika maisha. Wanataka yani ndio maana watu hata wakija ibadani wanataka hata mchungaji ahubiri injili yani inawafurahisha wao, sio injili itakayorejesha utukufu wa nani?
Yes, wa Mungu.
Wa Mungu.
Come on.
Wanataka itakachofurahisha nafsi zao, sio kitakacholeta utukufu wa nani?
Yes. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Come on, Daddy. Preach.
Alo, Mungu akusaidie sana. Mungu akuinue, akupe ufahamu. Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa huyu mama atakifanyia nini? Sijui atakiweka kwenye kabichi jamani. Hivi tu ni faida gani baada ya kuvaa jina langu tembee nalo mtaani kama bango? Hilo jina utaliweka kwenye kabichi, utaligeuza ugali wa dona vipi? Hivyo ni vitu ambavyo havitakusaidia na chochote. Unajua, focus na mambo yako wewe. Mungu kuna mahali anakupeleka. Mwambie Mungu, je, utakaporudi utakuta bado imani yangu ni hai? Utakuta bado ninafaa? Utakuta bado nastahili? Baba, ninaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Biblia inasema mfalme akataabika. Mfalme anataabika. Ni kama vile unavyotaabika kila siku, unavyotaabika kila siku.
Yeah.
Akataka amtetee nani? Yohana.
Yohana.
Sababu mfalme alijua kabisa Yohana ni mtu wa nani? Wa Mungu. Hata kama amemuumiza kwa ujumbe anaompa, lakini huyu ni mtu wa Mungu.
Amen.
Hata kama hajanipa vitu ninavyovifurahia, huyu ni mtu wa Mungu.
Amen.
Sasa anaombwa kichwa cha nani?
Yohana.
Unakuja tu hapo. Tunaomba tu kichwa cha Enoch. Sasa kichwa cha Enoch kitakupa nini? Hautakila. Sikia. Angalia, kuna vitu umekuwa ukivitaka na havitakufaidikisha wewe.
Yeah.
Yaani unaomba vitu ambavyo havitaleta faida katika maisha yako.
Ni kweli Baba.
Hello? Lakini yule anayetaka kutetewa ni yule Yohana aliyekuja kuiandaa njia ya Yesu Kristo anayemzungumzia.
Amen.
Yule Yohana aliyekuwa akihubiri akisema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito.
Yeah. Amen.
Anaenda kukatwa kichwa kwa ajili ya viapo. Biblia inasema mfalme akajaribu kumtetea ikashindikana kwa sababu ya viapo, ya kiapo alichomwapia binti na mbele ya wale watu.
Amen.
Kichwa kikakatwa. Kinachomuua Yohana ni kiapo.
Kiapo. Yes.
Inawezekana kinachoharibu maisha yako wewe ni kiapo.
Ni kiapo. Yeah.
Herode akiwa na hapa, Yohana hakuwepo.
Yes.
Alikuwa zake tu, yuko wapi? Sasa wewe bado upo kwenye gereza na bado kuna viapo viko juu yako. Utatoka salama? Yaani kuna mtu unaweza ukamwona hivi, hajawahi onja pombe, hajafanya ubaya wote, eti wewe ni mkunywa pombe, wewe ni mlevi, na hajui hata pombe. Spirit tu inafanya ukionekana uonekane kama mlevi. Spirit inakufanya ukionekana uonekane kahaba, na ukahaba haujui. Ukionekana uonekane ni tapeli, utapeli haujui na hujawahi kutapeli.
Amen.
Najaribu kukuonesha kwamba ndani ya kiapo kuna mauti.
Amen.
Tukaangalia mtu wa pili, Naboth. Kilichomua mfalme alikosa nini ya kumfanya nani? Naboth. Lakini Yezebeli alipotokea akatafuta watu wawili wasiofaa wakaapa, Naboth aliuawa.
Amen.
Shetani ametengeneza siku nyingi jinsi ya kuharibu maisha akafeli. Akipata mwanya kwenye viapo amekumaliza mazima mazima. Na viapo vingine vilifanyika na mababu. Maombolezo Maombolezo 5, tusikie hapa. Maombolezo 5. Kwa hiyo unatembea lakini baba huku, babu aishagafanya maagano, akauzurisha uzao wake katika mizimu, akauzurisha wakati anafanya matambiko, akahudhurisha uzao mzima ndani ya matambiko. Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa akitoa sadaka, alikuwa akitoa na Lawi nao walikuwa akitoa sadaka pamoja na Ibrahimu. Ina maana Lawi hajazaliwa, lakini Ibrahimu alipokuwa anafanya mema na Lawi katika viuno vya Ibrahimu alikuwa anatenda mema. Ana Ibrahimu angetenda mabaya na Lawi naye angekuwa anatenda mabaya, akiwepo bado kwenye hivi. Hivi umewahi kujiuliza ni kitu gani kilichowapeleka Israeli katika utumwa miaka 430? Na umeshawahi kujiuliza ni nini? Halo?
Amen.
Umewahi kujiuliza ni kitu gani kilichowapeleka wana wa Israeli katika utumwa? Jambo lolote unapokuwa ukilifanya, ukifanya vibaya, unaweza ukaweka kizazi kizima kwenye hatari.
Yeah.
Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nitolee sadaka, kitu chochote kisiguse. Kuna watu wanaruhusu sadaka ya Mungu iguswe. Unapoanza hata kutoa fungo la 10, ukaanza kulipunguza, umegusa sadaka ya Mungu.
Amen. Amen.
Kapasua njiwa mara mbili, kapasua, akasema chochote kisitue juu ya hiyo.
Sadaka.
Biblia inasema Ibrahimu anasubiri sasa Mungu aje kuteketeza sadaka ili sadaka ikubalike. Anasubiri, anasubiri. Imefika ule muda wa jioni, Ibrahimu akapoteza ile consistency, ile nguvu ya kudumu. Ndivyo watu wanavyoingia katika matatizo. Biblia inasema likaja giza nene likamfunika Ibrahimu, akapata usingizi.
Nene.
Na maana usingizi ni giza.
Amen.
Akasinzia. Kunguru akatua juu ya nini? Juu ya sadaka.
Ya sadaka.
Akachukua kipande cha nyama. Hapo hapo Mungu anakuja, anaambia Ibrahimu. Kushtuka, naona kunguru ana kipande cha nyama katika mdomo. Amesema Yesu, umefanya vyema, lakini uzao wako utakwenda utumwani. Hivi unaelewa? Akatubu akasema Mungu nisamee. Lakini kitu kimoja, Ibrahimu akasahau kutubu kwa ajili ya uzao wake.
Amen.
Yawezekana hata baba yako ni mchungaji, kuna dhambi aliyoifanya akatubu, akasahau kutubu kwa ajili yako we mtoto.
Yes. Amen.
Alafu we huku unaringa unaringa, mimi nimeokoka, familia yetu ni wachungaji. Unajua babako kabla hajaokoka alipita wapi? Na una hakika alipokuwa anatubu alitubu pia kwa ajili yako?
Sasa.
Na kuuliza, una hakika? Ibrahimu baba wa imani akafanyaga kazambi yako, akapoteza ile kudumu, consistency, nguvu, power of consistency ikapotea.
Amen.
Usingizi ukamjilia, kunguru akatua juu ya sadaka, akaiba. Akatubu. Alifikiri alipokuwa anatubu kwamba amesamea, lakini akasahau kukitaja kizazi. Samee na uzao wangu, rehemu uzao wangu. Na hapa ndipo matatizo yanaanza.
Amen.
Kama baba yako ameokoka na ni mchungaji, na wewe tunasubiri umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa Bwana. Amen. Ndio.
Sasa wewe unazaliwa tu, babangu ni mchungaji, ninajua tu, unaanza imba tayari madhabahuni, unaanza omba tayari, lakini bado hujapita kwenye ile stage ya kumkiri Yesu, kuelewa nini maana ya Yesu, kwa nini nimpokee Yesu. Unaenda kwenye ule mwemu. Ndio maana watoto wachungaji wote huwa wanakuwa vimbwengu, sababu hawafundishi ukweli.
Yes. Come on.
Mimi ni mchungaji sawa, lakini na wewe mwanangu una nafasi yako ya kupambana.
Yes.
Alafu nakutana ni methali barabarani, jamani, mchungaji azagi mchungaji. Nani kakudanganya hivyo?
Okay.
Yule ana DNA ya mchungaji ule.
Amen. Amen. Amen.
Tatizo wachungaji tunasahau, tunadili na watu, tunasahau kudili na Jerusalem.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Fundisha watoto wako kuhusu kumpokea Yesu, faida ya kuwa na Yesu, faida, gharama Yesu aliyoitumia.
Yes.
Watatoka chini ya viapo.
Yes.
Ibrahimu akaona akijihuzurisha yeye, akikaa sawa, imekwisha.
Yes. Amen.
Baada ya kumaliza, Mungu alimsubiria. Baada ya kumaliza, okay, umefanya jambo jema, lakini sasa uzao utalipa kisasi. Baba zetu walitenda dhambi, hawapo.
You know.
Sisi tumeyachukua maovu yao.
Maovu yao.
Maombi ya Yeremia, analia mbele za Bwana, ndipo Mungu akamfunua macho ya ni mababa zetu, mababu huko walitenda dhambi, hawapo, wana majina mazuri, wana majina makubwa, lakini sisi tumechukua maovu yao.
Yes. Yes. Amen. Okay. Come on.
Wewe una nia kumpenda Mungu.
Amen, amen.
Umewahi kujiuliza kwa nini kila siku unapoanza kuwa kiroho kuna jambo linatokeaga linakuua kiroho? Kuna vitu vinatokeaga vinakuzimisha. Kuna viapo vilivyofanywaga.
Yes, ni kweli baba.
Na viapo vinajua vikikuruhusu endelee kupanda kiroho utavuka.
Yeah. Kweli baba.
Na ndio maana kila unapotaka kupanda lazima vitokee vikukatishie njiani.
Ni kweli baba. Come on.
Waliapa haupo. Siku alipokuwepo kwenye matambiko haukuwepo wewe.
Amen.
Siku alikuwa anafanya matambiko waliokuwa na yanena hawakuwepo, haukuwepo. Eza walienda pale kwenye njia panda, wakachimba vishimo vitano, wakavimwagia maziwa, wakaanza fanya matambiko. Mnyama katoka porini akakuja akaanza kulamba. Alipolamba maziwa shimo la kwanza, huyu amekubaliwa katika ukoo. Maziwa shimo la pili amekubalika. Maziwa shimo la tatu amekubalika. Maziwa shimo la nne amekubalika. Maziwa shimo la tano, yule umbwa ama yule mdudu aliyetoka porini asipolamba, huyu hakubaliki. Ko nyinyi mnazaliwa wanawaambiaga mumeshakubalika, kumbe mshauzwa.
Amen.
Kale ambako mnasemaga aka akajawahi kubalika, acha kaanze kukua sasa. Kaanze kumtafuta Yesu. Unakutana kesho ndo kanakuwa tegemeo ya familia nzima.
Yes.
Mnaanza jiuliza kwa nini huyu hakukubalika na ndo anakuwa alikataliwa katika viapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hivi unaelewa mwana wa Mungu? Inua mkono wako juu. Sema, niko hapa Baba.
Niko hapa Baba.
Unisaidie.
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 Uniponye leo.
Uniponye leo.
Unitakase leo. Kila viapo.
Unitakase leo. Kila viapo.
Kila viapo.
Kila viapo vilivyofanywa bila kuwepo, vikayaathiri maisha yangu, naviteketeza kwa jina la Yesu, naviteketeza kwa jina la Yesu, naviteketeza kwa jina la Yesu.
Vilivyofanywa bila mimi kuwepo, vikayaathiri maisha yangu, na viteketeza kwa jina la Yesu, na viteketeza kwa jina la Yesu, na viteketeza kwa jina la Yesu. Piga makofi dakika moja, teketeza kila viapo. Leo Mungu lazima akufungue.
Amen, amen.
Leo Mungu lazima akuvushe.
Amen, amen.
Kila kona, kila nyanja maisha yako utavuka leo.
Amen.
Kiroho utavuka, kiuchumi utavuka, kiuzao utavuka.
Amen. Amen.
Kila kona lazima uvuke kwa jina Utapokea furaha kwenye maisha yako kwa jina
la Yesu. la Yesu Kristo.
Marabasheketa. Ukifurahi wiki moja, unalia wiki tatu. Ukicheka mwezi mmoja, unalia miezi miwili. Eti Sauli anaharibu agano la Wagibeoni na Joshua, akawaua, akawafukuza katika mipaka ya Israeli. Mfalme Daudi anakuja kutawala. Njaa inaingia katika Israeli. Daudi akaona mambo yamekuwa mabaya, akaingia mbele za Bwana kuomba mwaka kwa mwaka. Alivyokuwa anaendelea kuomba, matatizo ndo yanazidi kuwa makubwa.
Akaendelea kuomba, Daudi akaendelea kuomba, Daudi akaendelea kuomba, anaomba, anakaza kuomba, shida ndo zinazidi kuongezeka. Akapata mwongozo kwamba nenda ukakutane na Wagibeoni ukaongee nao. Kuna wakati unaendelea kuomba, unaendelea kujitahidi, kumbe shida sio wewe, shida ni viapo. Ndio maana niliwaambia hivi, sio kila tatizo linaisha na maombi.
Yeah.
Wakristo waliochelewa na ambao wamepoteza maarifa wanafikiriaga kila tatizo ndo linaisha kwa maombi. Mtu wa Mungu, sio kila tatizo mbele yako litaisha kwa maombi.
Amen.
Kuna tatizo jingine litaisha ni kwa kuamua.
Yeah.
Tatizo jingine litaisha kwa kuongea. Na tatizo jingine litaisha kwa maombi.
Amen.
Ndio maana inaitakiwa mwongozo wa nani?
Amen.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Yes.
Ukiwa na mwongozo wa Mungu utajua hapa ni wakati wa maombi. Isipokuwa sehemu kubwa ni maombi. Utajua na hapa ni sehemu ya nini? Ya kuongea. Na ukiongea matatizo yanakuisha. Utajua hapa kinachobaki ni maamuzi tu.
Amen.
Kuna muda utaleta tatizo ni la kuongea. Unaomba, unaomba, Mungu anakuona asema, hivi wewe unakosa la kufanya kweli? Nenda tu ukaongee 1, 2, 3.
Tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Daudi akaenda kuonana na Wagibeoni. Vipi? Wakaanza kujadiliana. Wakamwambia sisi hatuna shida wala hatuna ubaya wowote. Ongeeni lolote mtakalo, nitawafanyia mimi. Sasa tunaomba basi ili amani iwepo. Tafuta watu 7 katika nyumba ya Sauli, tutawatundika mbele ya Bwana, na ndipo amani itaweza kuonekana katika Israeli.
Katika Israeli. Yeah.
Maana huyu aliharibu kiapo, alitufukuza na tulipewa agano la kuachwa hai. Marabash. Huku watu wapo 7 hawajui kwamba Sauli aliharibu kiapo, wanaletwa tu wakatwe vichwa, watundikwe mbele za nani? Mbele za Bwana. Mwingine wakamweka pa nafasi ya Mefibosheti. Kuna hao wanaenda kufa kwa ajili ya kiapo cha Sauli, na kuna yule anapona kwa ajili ya kiapo cha Yonathani. Ina maana ndani ya kiapo kuna uzima na kuna mauti. Kuna watu wanateseka, hawakutakiwa kuteseka. Tatizo ni viapo vilivyofanya, haswa viapo vilivyofanya bila wao kuwepo, ndio viapo vibaya.
Yeah. Yes.
Damu ya Yesu